Ya, inawezekana. Kwa nini? Unajua maisha ni kutengeneza maisha. Unajua sijapata opportunity ya kuchezea timu yangu ya taifa ya Kongo, lakini nawezi kukubali kwa kucheza, kwa kutengeneza hata CV. Unajua ukicheza timu ya mataifa kile kinaweka CV uzito kuliko kucheza vitu vingine. So unaweza kukubali kwa sababu umeona, sio kwa kukubali tu. Kwa nini unaamua kukubali? Ni kwa sababu unaweza kama kupeleka hata CV sehemu fulani, unacheza timu ya mataifa, atakuchukua na confidence na heshima.
Bwana, kauli ya Tshishimbi inawezekana?
Unajua nikwambie kitu Alex. Pamoja na motives. Kwanza mimi kwa Tanzania nahisi ni kiungo bora wa chini.
Yani hiyo ubora hiyo, yani yeye
No, ndo anachosema, yani anachokisema.
kucheza Tanzania.
Nisikize sasa anachokisema kwamba kwanza kwa sheria sisi hatuna dual citizenship.
Kwa kama anataka aukane kabisa huko.
Kwa hiyo lazima aukane uraia wa Kongo.
Apige moto passport ya Kongo.
Apige moto passport ya Kongo, anaingia kwa
Lakini bado kupewa uraia wa Tanzania nao una taratibu zake. Kuna kipindi miaka
kuna taratibu. Sasa uwezo ukapiga Alex, uwezo ukapiga passport moto bila kukabidhiwa uraia.
sasa tunatukabidhi, tunapiga moto hadharani, unaiona.
Umeelewa? Na jamani, huko nje tukisema kupiga moto hatumaanishi mtu atachoma, kwa sababu ile ni mali, ni nyara ya serikali.
Nyara ile.
Kwa hiyo hatumaanishi kwamba utaichoma moto iteketee. Tunamaanisha kuikana.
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 Na nafikiri kwa Papy Tshishimbi nadhani mahaba yake na timu ya taifa ya Tanzania binafsi nimeanza kuyaona hata katika nyakati ambazo tunacheza michezo ile ya kutafuta kufuzu AFCON mwaka ambayo imepita mwaka 2019. Nakumbuka mara kadhaa alikuwa ni mtu ambaye anavaa jezi ya Tanzania ya Taifa Stars, halafu huwa anaposti kupitia peji zake kwenye mitandao ya kijamii kuitakia kila laheri timu ya taifa. Kwa hiyo unaona ni mtu ambaye alikuwa anaonyesha dhahiri hiki kitu anapapenda Tanzania.
Afanye process tu. Kama anapenda Tanzania, afanye process. Aende pale TFF amsaidie kumpa endorsement. Waanze process, apate uraia wa Tanzania. Akishapata uraia, maisha yananili, maisha
Na mazingira ya kupata nafasi kuchezea timu ya taifa ya Kongo yanaonekana ni magumu.
sana.
Magumu sana kwa timu yenyewe namna inavyoundwa.
Sasa Kongo watu wanatuanga Belgium huko wapi watakukumbuka hapa.
Kongo ni moja ya nchi chache ambazo zina utajiri wa wachezaji wa kulipwa.
Watu
Lakini kabla hujawaza, lakini pia kabla hujawaza Papy Tshishimbi, ingawa tunamuombea kama atapata nafasi, maanake ni ndoto ya kila mchezaji, lakini bado utawaza AS Vita, utawaza TP Mazembe, Umeona?
wachezaji wengi sana wa kulipwa.
Kwa hiyo
Kwa hiyo bado kuna kazi kubwa sana kiukweli kuweza kuitwa kwenye timu yao ya taifa ya Kongo.
na kwa sababu hivi vilabu hivi kwa sababu hivi kwa sababu hivi vilabu vile nilivyokutajia pia vinafanya vizuri kimataifa kuliko Simba na Yanga, kwa hiyo
Kama ikiwezekana apindue meza tu aje huku nafasi iko kubwa. Kwa mamedo wetu huku akipindua meza mambo ya kudumu.
Kwanza ni nahodha wa moja ya klabu kubwa nchini.
Ligi sio kalia, kae chini na bodi ya ligi uangalie upangaji wa ratiba. Hii ni zigzag bro, unatoka Tanga kuja Mtwara, unatoka Mtwara unaenda Moshi. Ratiba ya wapi? Nani wamefanya? Jiografia sisi haitubebi. Unatoka kaskazini unakuja kusini, alafu unaenda tena kaskazini. Maana yake nini? Kwa nini wasituambie tukitoka Tanga twende Moshi tucheze na polisi, turudi nyumbani tucheze na Kagera? Leo hii Kagera anacheza hapa, anarudi kwao, akitoka kwao anarudi Dar kwenda kucheza mechi. Ratiba ya wapi? Ratiba ya wapi, ndugu mwandishi? Wasituletee habari zao bwana. Jina la nini bwana? Mimi sitaki kutaja jina na nimemaliza.
Matokeo ya leo yanaifanya Ndanda kukaa nafasi ya 13 katika msimamo wa ligi kwa alama 31, huku Kagera Sugar wakiwa katika nafasi ya 10 kwa alama 38. Hii ni Sports Extra Clouds FM kutoka Mtwara. Mimi naitwa Juma Mohamed.
Naam, hiyo ndio kilichotokea huko Mtwara leo pamoja na Ndanda kushinda, lakini lawama zao kubwa namna upangaji wa ratiba. Kuna kipindi fulani cha nyuma nishasemaga ratiba wanapangwa Simba Yanga afu wengine mnachomekwa. Sasa hii itategemea umeangukiaje.
Da.
Hii kweli si sawa. Wametoka Iringa, wanaenda Tanga, wanatoka Tanga wanarudi Mtwara, Mtwara unamrudisha Moshi.
Alafu wanaenda Tanga. Wanarudi Mtwara.
Kama hapa unaweza ukahisi kweli ratiba inaangalia wakongwe tu. Lakini it's fair. Alafu hali ya kiuchumi unaijua. Kwa nini usimtoe Tanga ukampeleka Moshi au Moshi ukampeleka Tanga ndo unamrudisha huku? Mwisho wa siku
Unajua msimu huu Alex, kwanza huu msimu ligi ina timu nyingi. Maana yake automatic vilabu vina wajibu mkubwa sana hasa kwenye kusafirisha hizi timu. Sasa unapoitengeneza tena ratiba ambayo sio rafiki, Nafikiri aliyoyazungumza huyo msemaji wa mwisho hapo, mengi ukifuatilia ni mambo ambayo yana mashiko. Na ratiba ya namna hii nakumbuka tulishawahi kuzungumza hapa wiki kadhaa nyuma, kama unakumbuka, iliwatokea Mbao na Alliance kama sikosei. Walikuwa mmoja alikuwa Lindi, mmoja alikuwa Mtwara. Alafu baadaye siku wakawa wanatakiwa yani siku mbili baadaye wawahi nyumbani kwao wakacheze mechi ambayo inawakutanisha wao wenyewe tena.
Wawai nyumbani kwao wote.
Da.
Kiukweli kwenye hili inabidi lazima watazame vizuri waangalie. Na ndio hata leo unajua nimepata lalamiko moja. Daraja la kwanza nako kuna issue moja unajua eh. Kuna kundi hili kundi ambalo
Ihefu.
wako EF Jimaji, hili ni kundi A, kundi B. Ili kundi kuna mmoja, timu moja inaonekana mjanja kuliko wengine. Kuna issue hapa ya ratiba. Ratiba inaonyesha timu zote zinatakiwa zicheze siku moja, lakini mmoja anapangua, anataka atazame wenzake wamefanya nini afu anacheza siku inayofuata. Sasa hapa barua hii imetoka Ihefu, inasema malalamiko mkurugenzi bodi ya ligi ile kundi yeye.
Hilo kundi A.
Malalamiko ya michezo miwili ya Dodoma Jiji FC kuchezwa siku moja baada ya ratiba. Kwa sababu timu zote zinapata ratiba.
Michezo miwili.
Yaani si matakiwa leo ndo mtwange, mwenzenu leo anajivunja yeye anatwanga kesho. Sasa ukiangalia ushindani uliopo, Dodoma Mji Jiji anaongoza akiwa sambamba kabisa na Ihefu.
Pointi ngapi?
Tofauti wote pointi wako sawa, tofauti ni magoli tu ya kufunga na kufungwa.
Magoli.
Wote wana pointi 36.
So kwa hiyo Dodoma yuko juu, ana goal difference nzuri. Sasa Dodoma ndo ana doji.
Ana doji.
Anatazama Ihefu kafanyeje, alafu Yesu kapeleka anajua ampige nani ngapi, a maintain ile goal difference.
Hivi zimebaki mechi ngapi Njenge hapo?
Nafikiri itakuwa imebaki mechi 5 hapo.
Mechi 5, mechi 17 tayari.
Hebu nisome kwanza hii barua ilivyo.
Ai.
Yahusu malalamiko ya michezo miwili ya Dodoma Jiji kuchezwa siku moja baada ya ratiba. Husika kikamilifu na kichwa cha habari hapo juu. Sisi timu ya Ihefu FC tupo nafasi ya pili tukiwa na point 36 na Dodoma Jiji wakiwa na point 36, ila wanatuzidi magoli 5 ya kufunga. Tunalalamika ratiba kila tunapocheza kwa tarehe iliyopangwa kwenye ratiba, amekuwa akisogezewa mechi mbele siku moja. Mfano mechi na Pan Africa na mechi nyingine na African Lyon. Kwa kufanya hivi tunawahisi nafikiri Dodoma FC kupanga magoli ya kufunga ambayo yanaweza kutuathiri mbele ya safari kwa kuwa tuna pointi sawa. Ili kuepuka hili, ratiba ya michezo yote ziende kama zilivyopangwa ili kutuondoa wasiwasi huo. Naomba maombi yetu yafanyiwe kazi kwa mustakabali wa soka letu. Kwa ushindani uliopo hawa ni kweli wana haki, kwa sababu inawezekana hii inaweza ikawa mechi fixing ambayo kama invisible, yani
Inatumia akili kidogo.
Yani indirect, yani huioni.
huioni, lakini inaweza kuwa ni match fixing. Kwa nini ratiba ishaonyesha nyinyi? Na afu bahati nzuri bodi ya ligi walichofanya ni kizuri kabisa. Kila kundi wanacheza siku moja timu zote. Sio, umenielewa?
Lakini
Nimekuelewa vizuri.
Sasa wao ikifika leo
yaani Alex, mimi swali langu.
Wanatoa udhuru utakaowafanya wao mechi yao isichezwe ile
unatengeneza
Ngoja Njenge.
siku ambayo ratiba imepangwa.
Anayetakiwa kutoa udhuru ni klabu ama lazima wasimamizi wa kituo wathibitishe kwamba ile mechi haiwezi kuchezeka?
sasa mechi kama nyumbani, wewe unajua mipango inavyokuwa.
Eh? No, sasa si ndio maana yake point yangu ya msingi hapa Alex ni kwamba maana yake culprits unajua
Mechi ngoja nikwambie nani, sababu ambazo zinaweza zikaahirisha mechi. Tumeona hapa mechi ya Polisi na Mtibwa. Mvua kuna sababu zisizoweza kuzuilika za kimazingira.
mvua kubwa za kimazingira.
Kuna sababu nyingine ambayo inawezekana zipo za kikanuni. Lakini wao wanachoona, yani the same scenario inatokea mara mbili afu kwa timu hao hao wanaoshindana nao.
Mara mbili. Ndio maana na ndio maana Alex nakwambia anayetakiwa kuamua kwamba mechi haiwezi kuchezeka ama ichezwe ni timu ama wasimamizi wa kituo.
Au ichezwe. Wasimamizi wa kituo.
Wasimamizi.
Sasa kwani mpaka hapo umjui wa kumtia hatiani na kwenda kumhoji?
Msimamizi wa kituo ambao sasa hivi jukumu amepewa makatibu wa vyama vya soka vya mikoa.
Hey. Exactly, ndio nachokwambia. Kwa hiyo unakuwa lazima aulizwe.
Kwa hiyo katibu wa chama cha soka kwa Dodoma aeleze sababu zipi hizi mechi wengine wanacheza kwa namna ilivyo kweli.
Unajua ukiangalia kwa mfano lile kundi A, Gwambina kamzidi anayemfuatia kwa pointi 10. Unaweza kuona sasa hata ukilalamika.
Yani
Lakini hii kwa namna competition ilivyo, wana haki ya kulalamika.
Tofauti yao ni magoli 5 tu.
Ya kufunga na kufunga.
Maana yake kuna possibility kubwa kwa mujibu wa hiyo hoja yao kwamba leo we unacheza Coutinho, nimeshakuona umevuna magoli 3.
Njenge.
Mimi kesho nataka mechi yangu ichezwe siku ya kesho kwa sababu najua mimi ili niwe nimeendelea kutengeneza tofauti na Nicassus, natakiwa nifunge magoli mangapi. Unatengeneza mazingira.
Ndo nakwambiaje Njenge?
Vitu kama hivi nafikiri
Alexis ndio kiongozi wetu wa michezo.
sasa inawezekana wale msimamizi wa kituo anachezesha na watu wake.
Ndio nachosema.
Sasa inataka, ndio maana wale barua wameletwa huku bodi ya ligi. Kuna wakati mwingine unajua gonga juu. Umeelewa eh? Wewe unajua inawezekana huku kwenye mikono si nini, piga kichwa, mawasiliano yatafika tu kwenye mguu bwana, unatakiwa utembee hapa. Umeelewa? Sikasimama, gonga kwenye kichwa bwana, hapo ulipo sio salama, unatakiwa miguu itatembea.
Ila sio fair. Unajua sio fair.
Sio fair.
Umeona eh?
Kuna mara moja sawa, inawezekana kuna kweli sawa. Sasa fangu unataka kuwa kama ndio utamaduni wewe unaangalia wenzio.
Basi ziwe zinaghairishwa zote siku ambayo yeye ana dharura. Basi na wengine wasicheze.
Sasa haiwezekani, wengine washafi.
Sasa kuna gharama za vilabu, unaziingiza vilabu gharama. Na afu sasa Alex hapo na swali la msingi.
Sasa
Alex na swali la msingi sana. Kwa hiyo wanapoahirisha hivyo, si ndio? Maana sio kwa wameahirisha kwa, unajua hapa culprits ni wengi sana. Wanapokuwa wameahirisha, sio? Kwa nini hivi vilabu vingine hivi si havilalamiki hivi?
Havilalamiki ambavyo vinacheleweshewa ratiba yao.
Kuongezewa gharama. Unajua unapobaki pale mkoani unaongezewa gharama.
Man. Wewe ushafika unaambiwa kaa pale, kula hapo, subiri upigwe, unasema nini?
Kwa hiyo hiyo chain kubwa.
Ngoja.
Kaa hapo, kula hapo, lala hapo, subiri upigwe. Unasema nini bwana?
Alexi,
Klabu ukitaka kwenda klabu iko pale, ile pale mshalipiwa, wewe jitambulishe tu.
ngoja nikueleze.
Mimi ni Cassius Coutinho, mchezaji wa Clouds Media.
Umeona malalamiko ya Ndanda haya? Malalamiko ya Ndanda yanaendana na nini? Na gharama.
Ndio.
Umeelewa? Kwamba kila extra coin, yani kila shilingi ya nyongeza kwa hivi vilabu ni kuviumiza.
Inawaumiza.
Sasa hawa Africa Lyon na nani? Na Pan Africa.
Hebu tutaje wapi?
Lazima tuwatafute.
Wao mbona hawajalalamika?
Tuanze na hawa. Nyie.
Pani walilalamika wao gari lao lilizuiwa kwenye geti la kuingia la magari la kawaida. Hawakuingia. Alafu baadaye baada ya pani wakaambia mkaingie kwenye geti linaloingilia mashabiki wa kawaida. Walivyoingia huku ndo geti likafunguliwa, watu wengine wakaendelea kuingia. Kwa hiyo daraja ya kwanza maisha haya yapo wamelalamika.
Yani no. Mimi malalamiko ya Pani ninayoyataka ni ya wao kuzidishiwa
Muda wa kuishi.
Muda
muda wa kuishi.
Sasa ndo
Gharama zile walizifix vipi?
Africa Lyon au inawezekana hivi vilabu uchumi wao uko imara.
Africa Lyon nao gharama walizifix vipi? Unajua unajua hapo ni sehemu nzuri ya kuanzia.
Inawezekana.
kwani wewe angalia gharama na uhitaji. Nani anahitaji nini? Kuna wakati unajua unachokihitaji uko tayari kugharamia kwa gharama yoyote.
Alexi ndio nachosemaje? Kwa hiyo unamaanisha wamegharamiwa. Sasa
Sitaki kumaanisha, lakini ninachokwambia ukihitaji kitu, pesa haina thamani kaka.
ndio